Hawa ni watu watatu. Haleluya, haleluya. Sasa yupi amekuja? Yeye atachagua kati ya hawa watatu. Alikuja akiwa anatembea kama yupi? Eti mama, wakati unaingia hapo ulikuwa unatembea kama yupi kati ya hawa watatu? Alikuwa anatembea kama huyu. Sasa tuombe arudie tena hapa, atuonyeshe vizuri. Haleluya! Kila mahali ukainuka wewe. Wewe sio maskini kwa jina la Yesu. Wewe huna ugonjwa kwa jina la Yesu. Wewe sio tasa kwa jina la Yesu. Na kutumia imani ya moto itakayokupa mafanikio mwaka huu. Twende tena mama. Haleluya.
Yes.
Iko wapi kelele? Haleluya. Inatosha, inatosha. Sema moto juu ya moto. Fire. Kidogo ikosakaya. Aliyekwambia mizimu inaongea Kiswahili nani? Sema amen. Sema amen. Sasa huyu ndio aliyekuwa ingia hapa, ameingia Jumapili. Sema amen. Sema amen. Sasa huyu aliyeingia hapa, mnipe njia, mimi nataka niondoke naye pia. Sasa hivi mchana nataka nifanye muujiza. Tuko pamoja hapo?
Amen.
Yaani sasa hivi mchana huyu nataka kimbie huyu.
Yes.
Sema amen. Kinywaji kimeshuhudia anatembea hivi, anatembea hivi. Sasa nataka na mbingu zishuhudie kwamba huyu hajaandikiwa kutembea hivi, ameandikiwa kuchomoka mbio, ameandikiwa kuchomoka mbio. Hebu sema ya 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 ya.
Yes.
Mwambie wenzako sikubali.
Sikubali.
Nipo ndani ya madhabahu ya maajabu.
Niko ndani ya madhabahu ya maajabu. Yes.
Mama, Bwana asifiwe. Habari ya kwako? Upo vizuri? Nakupenda sana, niangalie usoni. I miss you. Shusha hapa chini. Shuka hapa chini. Bwana asifiwe. Simama. Mimi niko hapa. Mimi niko hapa. Mama, yaani nikikukuta nitakupiga mtama hujawahi kuona. Titi. Niangalie mimi. Geuka, geuka kwa. Geuka kwa. Geuka kwa. Bwana asifiwe. Habari ya kwako? Unaamini kupona? Unaamini Yesu anaponya? Una uhakika? Una uhakika? Anaweza kubadilisha maisha ya mtu? Kanisa, tumpe Yesu makofi. Nataka yani huu mguu usiuache. Sawa? Labda mimi nikufukuze. Tunaondoka. Baba Mungu, katika jina la Yesu. Ni kweli wameshuhudia hakimbia, lakini atakimbia kwa jina la Yesu. Amen. Ah, bado. Jamani, refa hajaruhusu. Filimbi iko wapi? Farasi wa moto wanaondoka. Wewe pisha hapo mlangoni, tunaondoka mpaka kwenye kanisa kule kwa Kristo. Tunachoka pale tunaondoka. 1, 2, 3, 4.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Senior Apostle Mwakapanga.
Nani ambaye hajaamini uponyaji kama upo? Nani hajaamini kama Yesu anaweza kubadilisha? Kama kuna mtu ameamini anasikia kelele za shangwe kubwa.
Hayupo. Yes, Apostle Mwakapanga.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya. Kuna ubishi mwingine? Eh? Pastor vipi? Kuna ubishi? Hiyo tembea yako iko wapi? Mbona kuna watu wanapiga makofi lakini. Sema Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Nilikwambia lazima falme za dunia zigeuke kuwa falme za mwanakondoo.
Ndio.
Tuko sawa sawa? Huyu ndio huyu sasa uliyekuwa unatembea ndio huyu.
Amen.
Falme za dunia lazima zigeuke kuwa falme za nani? Falme za mwanakondoo au falme za haki. Simama kwenye nafasi yako. Nisaidie kusema amen. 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 Dakika mbili nipatie, alafu nikuinue hapo ulipo. Tarajia kulipokea gari la moto. Tarajia kupokea farasi wa moto. Unaniuliza mchungaji, unasema nini? Nahitaji ubadilishe imani yako sasa. Nahitaji ubadilishe imani yako sasa. Hakuna chenye nguvu kama Mungu aliye hai. Haleluya. Mama, mtoto wako aliyekuwa anazimia zimia, njoo hapa tuambie. Kimbia mbio. Kimbia mbio. Patia mic, mtoto wako bado anazimia. Mbona bado anazimia zimia?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu, mtoto wangu mzima hadondoki.
Hadondoki. Kwa siku alikuwa anadondoka kama mara ngapi?
Mara 10, mara 10 hata 15.
Mara ngapi? Hata 15.
Lakini sasa hivi
Ameteseka na mateso hayo kwa muda wa umri wa muda gani?
mwaka mzima.
Mwaka mzima. Sema amen.
Amina.
Kabla hujamleta hapa uliwahi kumpeleka kwenye kanisa kaombewa, lakini bado hakupona.
Ndio. Aliendelea kudondoka
Haya unayoyaona hapa ni kama yanakushangaza hivi.
sana.
Huyo ndio Mungu tunayemtumikia. Na mimi nimesema na shule atasoma. Kwa sababu nimegundua wale wachawi wanatengeneza matatizo ili mtoto asisome.
Amina. Yes.
Kwa nini? Kwa sababu ndio mhudumu, ndio daktari wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu ndio msomi wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu ndio diwani wa kesho. Kwa nini? Kwa sababu ndio mkurugenzi wa kesho. Mashetani na wachawi wanaona kile kilicho ndani. Mama, nenda kakae, inatosha. Haleluya. Nani asiyepiga makofi ya ushindi huyu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie vizuri. Sikiliza nikwambie. Kwa nini magari ya moto? Kwa nini farasi ya moto? Kwa nini imani ya moto? Naomba niongelee hicho kitu. Sababu ya haya mambo yote, sema amen. Kwenye maisha ya wanadamu waliokusudiwa, matatizo yao huwa sio ya kawaida. Kimsingi matatizo yao huwa yanafungwa na mikataba inaitwa mikataba ya matatizo. Na baada ya mikataba hiyo ya matatizo, naomba unisikilize vizuri. Na baada ya mikataba, najua kunisikiliza kwako, kazi ya Mungu itaanza kufanyika hapa. Sema amen. Sema amen. Nataka kushambulia nguvu za giza leo.
Nataka kushambulia nguvu za giza na mikataba yao hadi vitenganishwa na wewe. Sijui kama tunaelewana vizuri. Kwa nini? Kwa sababu kuna matatizo ambayo kimsingi ni tatizo linaonekana, lakini lile tatizo nyuma yake lina mkataba. Sema amen. Kwa wakati wewe unajaribu kuhangaika ujitenge na lile tatizo, inashindikana. Huwezi kujitenga kwa sababu nyuma yake kuna mkataba. Kwa hiyo ule mkataba ndio unaokuwa unashikilia ile hali inayokupata. Sio hali inakushikilia, si tatizo linakushikilia. Mkataba ule ndio unaokuwa unalishikilia lile tatizo liendelee kuwa imara. Kwa hiyo kesi sio tatizo. Amen. Wachawi wana uwezo wa kutuma tatizo kwa mtu, lakini kwa njia ya mkataba. Kitakachosumbua ndoa yako sio kile unachokiona kwenye ndoa, ni mkataba uliotengenezwa ili kusumbua kile kinachoonekana. Sijui kama naongea na watu hapa. Sijui naongea na watu hapa. Na hii mikataba haishikiliwi na wanadamu, inashikiliwa na mashetani ama mizimu ama majoka ama vinyankela ama kuzimu ya familia ama kuzimu ya ukoo ama kuzimu ya maisha. Nilikwambia Ijumaa, kila mwanadamu unayemuona ana kuzimu yake inayomtafuta. Sema amen. Kwamba kwenye familia mnaweza kuwa mmezaliwa watu 7, lakini mimi Apostle Kapanga kuna kuzimu inayonihusu mimi, inadili na mimi na sio inadili na kaka. Sema amen. Sasa ile kuzimu inakuwa na mkataba wake. Hebu sema inakuwa na mkataba wake. Halo, matatizo kama haya hayahitaji walokole wa kawaida. Unaanza kunielewa sasa? Hayahitaji walokole, hayahitaji imani za kawaida, hayahitaji maombi ya kawaida, yanahitaji watu waliochanganyikiwa katika mbingu za mbingu. Matatizo kama haya hayahitaji eti ushauri wa kawaida, hayahitaji eti sadaka za kawaida, yanahitaji mwanadamu aliyeamua. Unaanza kunielewa? Na ndio maana Ahazia ametenga manabii 150 na ana manabii wengine wa kichawi wa kukodi 150. Eliya kama mtu kamili wa Mungu akaangalia, hii Elisha haiwezi, hii Juma haiwezi, hii Malisa haiwezi, hii Mwambosa haiwezi, hii mchungaji fulani haiwezi. Haihitaji utulivu kwamba eti unywe mafuta. Utakunywa mafuta mpaka ukome, utakanyaga upako mpaka ukukanyage. Sikia nikwambie, inahitaji ukichaa wa mbinguni usiokuwa wa kawaida. Inahitaji imani ya mbinguni usiokuwa ya kawaida. Kuna watu waseme halo. 150 jumlisha 150 ni ngapi? Wote wamewekwa kwa ajili ya mtu mmoja mwenye imani ya moto, mwenye farasi wa moto, mwenye magari ya moto. Sema amen. Sema mimi sio wa kawaida. Hebu jitambulishe kwenye miungu yote, sema mimi sio wa kawaida. Rudia tena, mimi sio wa kawaida. Piga kile, mimi sio wa kawaida. Siwezi kuwa mimi sio wa kawaida. Na kuanzia leo natokea kama radi za moto.
Kubwa sana. Sema amina. Inaenda kuingia ndani yako. Sema amen. 150 jumlisha 150 ngapi? Yaani hao watu 300 wanapambana na kijana mmoja ambaye sio wa kawaida. Wanapambana na familia moja ambayo sio ya kawaida. Wanapambana na uzao mmoja ambao sio wa kawaida. Wanapambana na taifa moja ambalo sio la kawaida. Sema mimi sio wa kawaida. Rudia tena, mimi sio wa kawaida. Yaani wanapambana na wewe kwa sababu wewe sio wa kawaida. Wanakutana na wewe kwa sababu wewe sio wa kawaida. Vile ambavyo wewe sio wa kawaida, ninakuchomoa kwenye mikataba yao na ninakuweka hadharani vile vile, utokee vile vile, uwakamate vile vile, uwapige vile vile, uwalalue vile vile, uwapasue vile vile, uwabomoe vile vile. Bwana sifiwe. Kijana kaambia Ahazia, kama unajiweza walete. Ahazia alikuwa na aina ya uchawi unaitwa uchawi wa kunywa damu. Tunaanza kuelewana sasa eh? Mtu asiyekuwa wa kawaida anatafutwa na aina ya uchawi unaitwa uchawi wa kunywa damu. Kwa hiyo matatizo yake yanaanzia kwenye kunyweka kwa damu za familia, damu za ukoo, damu za majira, damu za siku. Kuna mtu anaweza kuelewa? Uchawi wake unaitwa uchawi wa kunywa nini? Damu. Sema amen. Sasa akapanga manabii 100 300 wapigane eti na Isaac pekee, wapigane. Kijana aliyekataa dunia, kijana aliyekataa makundi ya ovyo, kijana aliyekataa kusikiliza roho ya umaskini, mwanamke aliyesema sitakufa tasa, sitakufa na magonjwa, na magonjwa hayawezi kuendelea, yanadumu ndani yangu. Huyu mama amekataa. Nasema na wewe ukatae. Sijasikia kelele hizo. Piga na kataa mara saba za nguvu. Jesus. Hello? Hello? Wakapangwa 150 wa kwanza. Akasema uchawi wenu sio kitu. Sema amen. Bible inasema moto ukashuka kutoka wapi? Yaani yashazoea kushusha madini kutoka mbinguni. Yakiingia kwenye familia yako yanashuka kiuhakika. Wewe sema nashusha madini kutoka mbinguni. Yeye sio anapandisha, anashusha madini kutoka mbinguni. Bible inasema moto ukashuka ukawalamba wale 150 wa kwanza, wote wakafa. Kila aliyekutafuta afe kwa jina la Yesu. Kila aliyekutafuta afe kwa jina la Yesu. Nasema tu amen. Sema amen ya kweli. Kila aliyekutafuta afe kwa jina la Yesu. Kila aliyekutafuta afe kwa jina la Yesu. Huyo aliyetuma mizimu ikutese wewe afe kwa jina la Yesu. Huyo aliyetuma maroho kwenye biashara afe kwa jina la Yesu. Huyo aliyetuma mateso kwako afe kwa jina la Yesu. Mimi nasema naibeba familia yako kwa jina la Yesu. Hata kama wanakukatalia, naibeba kwa jina la Yesu. Nabeba uzao wako, nabeba faida yako, nabeba mafanikio yako. Piga kelele saba zilizo saba zilizoshiba. Hapana. Wakaletwa 150 wengine. Akasema nina moto mimi, si wa kawaida. Mimi sio Musa, mimi sio nani, mimi sio Musa, mimi sio Musa mimi. Unanielewa kwamba Musa mwenye roho ya hasira, mimi sina hasira. Mimi ni kunyosha mstari, mimi ni kupasua pa kupasua, mimi mwenye kugongwa gongwe. Mimi sio Farao. Mwambie mwenzako mimi sio Farao. Wala mimi sio Musa. Ongea kutoka ndani, sema mimi sio Farao. Sema mimi sio Farao. Na inua imani yako, sema mimi sio Farao. Na kutenga na yule mwanamke mjinga mjinga yule ambaye kila ukikutana naongea upumbavu. Na kuanzia leo upumbavu hautakuwa ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninakutoa kwenye lile anga kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama usemi amina, wewe dada ninakutoa. Wewe mama ninakutoa.
Njema na haki yake ya milele. 150 wakapigwa. Unataka kusema amen? Wote wakatandikwa kwa sababu huyu ni kijana wa aina yake. Na muomba Mungu wa mbinguni akutoe wewe kuwa mtu wa aina yake kwa jina la Yesu. Unabii unaenda wapi jamani? Huu wapi? Kuna mashetani nikisema yanakimbia yote. Namuomba Mungu wa mbinguni akutoe wewe uwe wa tofauti. Nasema akutoe wewe uwe wa tofauti. Nilikwambia Ijumatano uwe na uwezo wa kuyatofautisha mambo. Ukiyatofautisha mambo utajua unasimamaje wewe. Halo. 150 wakapigwa. Wakatoka hapo. Ahazia alikuwa mtaalamu, hatengenezi tatizo bila mkataba. Sema amen. Hatumii watu bila mkataba, hatesi taifa bila mkataba, haumizi wadada bila mkataba, hanyongi biashara za watu bila mkataba, hanyongi afya za watu bila mkataba. Nataka uchukie mkataba wa matatizo wa kichawi. Haya makofi yameshamwendea Yesu tayari. Haya maana yake Yesu itakuwa kwa jina la Yesu. Ahazia alipoona vimeshindikana, akamwambia nabii, nabii, nakupigia saluti, ninaomba kuanzia tarehe leo kila kutesa kupigia saluti. Mbona mimi ni ndogo hizi? Wacha nisikie makofi matatu kwa Yesu, nisikie kelele tatu za kwa Yesu. Wakambadilishia Eliya uchawi. Namna alikuwa anabadilisha uchawi, wanatengeneza namna ya kulitesa taifa. Akaingia Bali na Yezebeli wake. Bali na nani? Yezebeli, mtaalamu wa kutengeneza matatizo, anatumia uchawi wa maji. Anatumia uchawi wa nini? Anatumia uchawi wa nini? Akitaka auwe furaha ya ndoa anaenda kwenye maji. Yeye anatumia uchawi wa nini? Huyu ndio mtaalamu sasa. Anatumia uchawi aina ya maji. Akitaka kuua afya ni maji. Akitaka kuwafanya wanawake wote wawe na shida ni maji. Anatumia uchawi wa nini? Kwa hiyo mikataba ya kuharibu ndoa, ya kuharibu uchumi iko ndani ya maji. Matatizo ya uchumi, matatizo ya kazi, matatizo ya ndoa, matatizo ya uchumba, mikataba yake iko ndani ya maji. Nao wanaye mfalme anaitwa Apollyon au anaitwa Abadoni. Sema amen. Eliya akakutanishwa na hicho kisiki. Hapo ndipo ambapo jamaa alitaka kuelemewa vita. Sema amen. Kwa sababu mikataba ilikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Mikataba ilikuwa na nguvu isiyokuwa ya nini? Mikataba ilikuwa na nguvu isiyokuwa ya kawaida. Kaka, dada, usicheze na mkataba. Kama unataka kuolewa, nisikilize vizuri. Kama unataka kufanikiwa kwenye maisha, nisikilize vizuri. Kama unataka hilo tatizo likuache sasa hivi linalokupigia makelele, nisikilize vizuri. Kuna mikataba ya maji. Ile mikataba haipo kwenye familia, imewekwa ndani ya maji ili isimame, ihakikishe huyu dada hataolewa, huyu mtoto hatasoma, huyu hatakuwa na akili. Uzao wetu wote utakuwa ni wa 1, 2, 3. Mkataba uliofunga hayo yote uko ndani ya nini? Ya maji. Uko ndani ya nini? Kwa hiyo wakati wewe unapigana na hasara za biashara, unapigana na hasara za kazi, mkataba wenyewe umesimama, unakwambia unajisumbua bure. Unapigana na hasara za ndoa, mkataba uko ndani ya maji, unakwambia hakuna aliyenifuata kwenye maji akanikamata. Sema amen. Usipoongea mkataba wa maji, unaongea mkataba wa kunywa damu. Ama umewekwa njia panda, ama umeweka mlimani, ama umewekwa ndani ya nyumba. Tuliona juzi kwamba nyumba zao ni njia ya kuendea kuzimu, kwamba mkataba huu unaweza ukawekwa mahali popote. Sema amen. Kwa hiyo zile Shida na yale mateso yanakuwa yanashikiliwa na ule mkataba. Unaanza kushangaa, kwa nini unateseka? Kwa nini unalia? Maswali yanakuwa mengi, kumbe kuna kamchawi mahali kametengeneza mkataba wa aina ya tatizo, ama upate upoteze, ama uolewe uachike. Unaanza kujiuliza, kwa nini unaolewa unaachika? Kuna mkataba uko ndani ya maji, unasema hawataolewa kabisa, hawatakaa wafanikiwe kabisa, wataishia tu vitu vidogo vidogo. Piga kelele, nakataa. Sema nakataa. Hata kama mizimu ni minene, sema nakataa. Sema leo teketea, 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 teketea. Sema teketea. Usishangae, usishangae. Sema mikataba yote naiteketeza kwa jina. Kwa nini ile mikataba inashikiliwa na nguvu ya jini na sadaka yake? Kwa hiyo pale walipoweka mkataba, kuna nguvu inayoshikilia mkataba kabisa. Ni mkataba kabisa kwamba hautakuwa na furaha kwenye maisha. Ni mkataba kabisa kwamba wewe utakuwa ni mali ya kuzimu. Halo, nasikia wivu hapa, nasikia moto unawaka. Hebu kila mmoja simama, kila mmoja simama, simama, simama. Ili kanisa naliona ni dogo. Naomba leo mlango usifunge, usifunge huo mlango. Kila mahali ambapo nataka kuomba, nataka leo uombe. Sema amen. Hapana. Sikiliza, hii mikataba ndiyo imesimamia matatizo. Hii mikataba ndiyo imesimamia zao zetu. Hii mikataba inaweza ikasimamia akili yako. Hii mikataba inaweza ikasimamia afya yako. Hii mikataba inaweza ikasimamia ndoa yako. Yaani ukawa hauna ndoa na ndoa inakataa. Kumbe kuna mkataba uko ndani ya maji, ni aina ya uchawi. Kuna mkataba ni wa kunywa damu, ni aina ya mkataba.